Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kamili juu ya programu nzima ya klabu ya Simba hii hapa. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo.
Wachezaji wale ambao wana majukumu kwenye timu zao za taifa moja kwa moja wakaelekea kwenye majukumu yao, lakini wale ambao hawana majukumu ya timu ya taifa wao wakaelekea nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Watapumzika kwa muda wa wiki mbili na baada ya hapo watarejea tena kambini mwanzoni mwa mwezi wa sita kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea kumalizia mechi ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Mbona mapumziko ni ya muda mrefu sana Ahmed? Hamuoni kama vijana watapoa sana na ligi bado haijaisha?
Ni kweli ligi bado haijaisha, lakini ukirejea kwenye uhalisia mwingine wa kawaida kabisa ni kama imekwisha hivi kwa upande wetu sisi kama Simba, kwa sababu uwezekano wa kuwa mabingwa ni mgumu mgumu sana, lakini vile vile hakuna uwezekano wa mtu kutushusha kwenye nafasi yetu ya pili. Waliosalia huko nafasi ya tatu mpaka ya 16 hakuna mwenye uwezo wa kufikisha alama ambazo tunazo. Maana yake ni kwamba tuko salama kwenye nafasi ya pili, na hivyo moja ya malengo yetu ya kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa tayari tunafikia. Kwa hiyo mapumziko yataisha mwanzoni mwa mwezi wa sita na vijana wanatarajia kambini kwa ajili ya kumalizia msimu ambao umebakia.
Na vipi kuhusiana na wale ambao mikataba yao ilikuwa inamalizika msimu huu? Hapana shaka mmeshamalizana nao tayari na pengine tutarajie kutokuwaona kumaliza msimu.
Baadhi ya nyota ambao mikataba yao inamalizika, tumeshaanza mazungumzo kwa ajili aidha ya kuwaongezea mikataba ama ya kuachana nao. Sasa lini wazi nani ataendelea na tabaki, basi tupeane muda kidogo, bwana Mkule, tutaweka hadharani.
Nasikia panga ni kubwa sana safari hii linapita Msimbazi, Ahmed.
Usitumie neno panga, tumia neno maboresho.
Maboresho ni una maana gani?
Kwa kuwa tumefanya vibaya msimu huu, tutafanya maboresho makubwa, maboresho mazuri ili kutengeneza timu ya ushindani msimu ujao tuweze kurejea kwenye makali yetu.
Ni wazi kwamba kutakuwa kuna sura mpya nyingi zitatawala.
Kuna sura mpya bora zitaingia, lakini vile vile kuna ambao watatuacha. Kwa hiyo wanasimba wakae kwa kutegemea hili ya kwamba tunafanya maboresho makubwa kwa ajili ya kutengeneza timu imara kwa ajili ya msimu ujao.
Na vipi kuhusiana na kocha Pablo? Habari za chini kabisa zinasema kwamba uongozi umebadili mawazo angani, kama sio kuchenji gia angani, kwamba mnaachana na Pablo.
Kama itatokea mabadiliko yoyote aidha ya kuachana na kocha ama kuendelea naye, basi wanasimba, hasa waandishi wa habari, ninyi mtapewa taarifa mapema ili kuwajulisha Watanzania na wapenda mpira kwa ujumla.
Maana tajiri, rais wa heshima, bilionea Mohamed Dewji Mo kupitia ukurasa wake anasema kwamba ni lazima mabadiliko makubwa sana yafanyike, na ina maana bodi ya wakurugenzi lazima ikae na kuwa na mchoro mzuri kwa ajili ya mambo mazuri ya msimu unaokuja. Ahmed,
Amesema hivyo rais wetu wa heshima ndugu Mohamed Dewji, na ndio ukweli ulivyo. Kwa namna ambavyo Simba tumeperform msimu huu inatulazimu kurejea kwenye meza za matengenezo, tutengeneze kikosi kizuri msimu ujao. Kwa hiyo lazima tufanye maboresho makubwa. Kwa hiyo katika maboresho hapo lazima kuna watu wataondoka, kuna watu wataingia, na ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo nani ataondoka, nani ataingia, nadhani tuendelee kuvuta subira, muda si mrefu kila kitu kitakuwa hadharani. Yusuf Mkule.
Chama anarudi ama ndio bye bye?
Chama kwa sasa bado ni mchezaji wetu, ameelekea Zambia kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya kuadhimisha mwaka mmoja wa kifo cha aliyekuwa mkeo, lakini vile vile atapumzika kidogo huko Zambia kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na baada ya hapo atarejea kwa ajili ya kuja kumalizia ligi kuu msimu huu.
Asante sana Ahmed Ally. Yupo aina mchezaji aina ya Saido.
Kariakoo anacheza vizuri tu kabisa.
Mbona mnamleta hapa hapa tu nchini, kwani si anaweza akaenda kwao?
Ngoja kwanza legendary tubaki hapa hapa kwanza Tanzania.
Sasa vizuri, si tunataka vibaki Bongo,
Ndio.
Eh?
Ndio legendary.
tumpeleke Kenya, Rwanda? Hapana, hapa hapa tu.
Hapa hapa kwanza.
Upgrading bwana, bado sasa timu zetu hazina hela, lakini unamhitaji Saido wa miaka 23 kwingineko, yani quality ile ile. Unajua ndio hilo swala nilokuwa nakwambia. Yani kwamba sawa Tulikuwa tunazungumza hapa ya age ni numbers na nini. Sasa nyinyi hamwezi kupata mchezaji mwenye umri wa miaka 23 ambaye kama quality ya Saido.
Sasa huyo
Unajua wachezaji wa Tanzania wanakuja hapa, wachezaji wa kigeni hata hawa, kwa sababu hana nidhamu, hana nidhamu, umri umekwenda, Ndo anakuja hao wote, karibu wote unaona.
ndo anakuja.
Hamjaingia kwenye market ya kumpata mchezaji mwenye Saido mwenye miaka 23.
Akiwa na nidhamu na akiwa na miaka 25 Saido hawezi kucheza hapa.
Ah, mmepata jibu eh.
100% hawezi kucheza.
Lakini pia
Yaani miaka 25 na uwezo ule acheze hapa.
Miaka 23 Aucho miaka 23, Chama miaka 18, kwa nini hakucheza hapo?
Na nidhamu nzuri hawezi kucheza. Danganya.
Kinapita banda si wapo hapa?
Anyway, kuna kujibu swali lako.
Ndio.
Saido anatamanisha kwa sababu ya vijana wetu wengi wavivu. Kwa sababu ukiziangalia hizi timu zote hizi, kuna sehemu kama vile unamchomeka na kuna kijana unamweza ukamchomoa.
Kabisa.
Sijui umeelewa jibu langu eh? Yaani anatamanisha kuwa naye kwa sababu kama kweli sisi tunapambana, hata sisi vijana tunapambana, Saido hakustahili kucheza Yanga. Si angekuta tayari kuna, na ndio maana watu wana move around kwenye hizi timu. Mimi mwenyewe sasa hivi Tambwe ananitamanisha. Sababu kuna mastreka nawaona wa ligi kuu.
Ndio.
Kuna timu zenyewe zinatamani zingekuwa na Tambwe msimu huu ligi kuu, angewasaidia sana.
Ni kweli.
Matokeo yake ameenda kuisaidia timu ya daraja la kwanza. Kwa sababu kuna mastreka ukiwaangalia Saidi, nani Ahmed, unaona kabisa.
Ndio maana nasema
Sijui wa timu nyingi sana. Labda siwezi kumreplace Tambwe na Mayele. Umeelewa? Hiyo siwezi. Lakini kuna wengine hawa.
Ndio maana nasema ni bora ubaki na huyo mwenye umri mkubwa ambaye tayari ushamuona uwanjani na uwezo wako na ujua. Sababu tumefeli kuwaleta vijana wadogo ambao wamefanya vizuri.
Vijana wanashindwa kupushi.
Sio, umeelewa?
Inaelewa.
Ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wanaokuja, shida kuu, hiyo ndio shida kubwa.
Nani? Kuna vitu unajua, sijui nani aliwahi kusema, alisema bado si tuko kwenye semi professional.
Yaani
Na huo kweli hatujafika bado katika full professional. Kuna vitu yani havifanyiki tu yani hivi hivi tu vuvuvu, haiwezekani. Au mpaka ukutane na mtu yani umuone, kumbe huyu jamaa hatari nimepambana naye. Scouting ni kitu kimoja muhimu sana. Hao wachezaji tunaozungumzia wa miaka 21, 22, 23 unaweza kuwapata na kwa bei ambayo inaweza ikawa rahisi sana kama unafanya scouting ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo shida ni kwamba bado hatujaweka ile watakuja vilabu hapa watanijibu, George, si ma scout tunao, fair play, kwa sababu siwezi kuwasemea labda vipi, lakini kwa jinsi mimi ninavyoona ni kama vile tunakuwa tunajifungia kwenye chumba alafu tunachukua kitenesi tunakitupa hivi, kwa kitabounce kila sehemu. Kwa ndo tunaona, ndo maana unaona usajili ambao tunakuwaga tunaufanya. Unaweza ukashangaa dirisha la usajili linafungwa, una mawinga wanne wa kulia, una mawinga wanne wa kushoto, alafu nenda sehemu nyingine. Mbona umepelea hapo, umepelea hapo? Ndio design ya usajili ambao tunaofanya. Unafanya usajili, una namba 6 watatu, au una attacking midfielder mwenye quality. Unafanya usajili mpaka unaisha, unabaki na masenta back wawili, alafu ukiuliza center back watatu utaambiwa yule namba 6 yetu anaenda kucheza center back.
Sasa George, kabla hujakwenda mbali, ni kwa sababu makocha hawahusishwi katika haya.
We, hata makocha muda mwingine Ahmed, listen.
Yaani sisi hatutumii mfumo wa scouting, sisi tunatumia mfumo wa suggestion. Yaani ya kila mtu katika klabu ana suggest, bwana kuna mchezaji fulani yuko Zambia, mkali kweli kweli, analetwa kocha.
No, yes. Shida hata ukimshirikisha kocha.
Kwa sababu siamini kama kocha anaweza akahitaji mawinga wanne upande mmoja na mawinga wanne upande wa kulia.
Sasa Ahmed, linapokuja ni kwamba makocha sisi tunahitaji msaada. Kwa sababu katika season nzima 90% ya concentration yangu 90 iko kwenye timu. Kwa nahitaji watu ambao wako huko wanaangalia wachezaji, and then mimi nitakaa na mkurugenzi wa michezo, msimu ukiisha tuna plan timu yetu jinsi ilivyo, na wewe mkurugenzi wa michezo ulikuwa na kazi ya kutengeneza falsafa ya timu, ukaniajiri mimi kocha ambaye nina haki si falsafa hii ya timu, kwa vision zetu, idea zetu zinafanana. Kwa wachezaji tunaohitaji ni wa profile ya namna hii, hawa ndio wachezaji tunaohitaji. Ile profile ya wachezaji ambao sisi tunazungumzia, labda tunahitaji wachezaji ambao ni wafupi technical, ama tunahitaji wachezaji miraba minne quick, kutokana na sisi tunavyohitaji kucheza. Na ndio maana unaweza ukaangalia kwa mfano wachezaji ambao wenye profile ya Liverpool ni tofauti ya City, jinsi walivyo.
Ndio.
Wa Liverpool wengi ni athleticism kweli, quick, powerful. City wengi ni technical players. Kwa jinsi tunavyotaka sisi tucheze ndio wachezaji tunaohitaji, and then tunatuma maskauti wetu.
Sasa
Kwa hapa tofauti.
hiyo nafasi unaitoa wapi kama kocha? Mfano unakuwa Pablo sasa hivi ushasikia choko choko kwamba unaweza usitoboe msimu unaokuja. Tuna shida nyingi sana. Yaani huyu kocha ambaye pengine amemaliza msimu huu, ameshaona matatizo yote, hapati fursa ya kwenda kuanza msimu mwingine, atakuja kocha mwingine.
Ya Yes, yeah, issue ni kwamba Ahmed, kocha anatakiwa kuwa kama ile tuseme nini kwenye keki, yani kile kitu cha mwisho kabisa ndio kocha.
Sijazungumzia Simba kwamba kweli wanamuondoa, hapana, ni katika vilabu vingi inakuwa hivyo.
Huku chini kote klabu kama klabu mnatakiwa mdesign klabu yenu.
Kwa hiyo ndo wakurugenzi wa ufundi, wakurugenzi wa michezo.
Yes, ukishai design klabu yako ni kwamba sisi klabu yetu identity yetu ni hii. Hii ndio identity yetu, na hizi ndio idea zetu, na hii ndio maono yetu. Tunahitaji kocha ambaye atakuja kuakisi hiki tunachokihitaji. Okay, Ahmed ni kocha mzuri sana, lakini principles zake ni tofauti na sisi tunavyohitaji. Tunaenda kwa Nasri ambaye pia ni kocha ambaye mwenye ideas kama hizi zinaweza kufanana. Baada ya hapo sasa ndo mnaanza kuitengeneza klabu, sio mnamleta kocha yeye ndo anaanza kutengeneza vision ya klabu, ideas za klabu, principles za klabu. Hatari yake huyo kocha akiondoka, manake mnaanza from scratch.
Si ndio yanatokea sasa?
Yes, hapo ndo tunapokuwa tunakokota kocha.
Ndio tunachokutana nacho.
Naam, asante.